Kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua ametoa onyo kuwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki hasa Kenya, Uganda na hata Tanzania, akisema yanaelekea kuzama zaidi katika dimbwi la ukiukaji wa haki za kibinadamu na demokrasia. Mtazamaji, wapo hatua ya haraka haitachukuliwa. Karua vilevile amekashifu washirika wa kimataifa wakiwemo Marekani, Uchina na Urusi kwa kusalia kimya eneo hili linapozama. Ibrahim Karanja anaarifu.
Siku 15 baada yake na wenzake kutimuliwa nchini Tanzania, kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua sasa anaonya kuwa demokrasia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki inazama.
We are staring at a regional crisis, not an economic crisis, not a crisis of trade, but of democracy itself.
Kauli yake hii ikizingatiwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu na misingi ya kidemokrasia ulioshuhudiwa, ikiwemo kuteswa kwa mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwanahabari wa Uganda Agatha Atuhaire walipokuwa huko Tanzania. Vilevile ametaja kuendelea kuzuiliwa kwa kiongozi wa upinzani Kizza Besigye na wengine huko Uganda kwa misingi ya kisiasa. Amelaumu jamii ya kimataifa kwa kimya chao, huku akitaka uchunguzi uanzishwe kuhusu utekaji nyara, marufuku ya watu wanaohusika na ukiukaji wa kidemokrasia na haki za kibinadamu.
To the leaders of the EAC, you cannot speak unity while jailing, abducting, and torturing your own citizens and criminalizing free movement of people, which is the very reason why the Jumuiya exists.
Vilevile amewataka raia kuungana na kupinga unyanyasaji huo. Kauli yake hii ikiwadia wakati ambapo huko Tanzania kanisa la Glory of Christ linaloongozwa na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima lilipofungwa kutokana na madai ya kuendesha mahubiri ya kisiasa dhidi ya serikali ya Tanzania. Waumini wa kanisa hilo walijipata hawana kwa kuabudu baada ya makumi ya polisi kufunga kanisa hilo.
Tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu.
Martha Karua amekashifu Umoja wa Afrika na pia washirika wa kimataifa, hasa wakitaja Marekani, Urusi na China kwa kimya chao wakati ambapo demokrasia hapa Afrika Mashariki inakwenda chini. Ametaja haja ya hatua za haraka ili kulikomboa eneo hili. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.